Mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mimi yameni, oh mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mimi yamenikaa koni. Mbona kama joto baridi, naona mizuka imezidi, ukiwa unanifariji nimetulizana, vinono na faidi, sitokuacha naidi, mindo wako waridi, tunapendezana. Ndo hivyo tulivyo, mimi na baby wangu, ndo hivyo tulivyo, mimi na mai wangu, ndo hivyo tulivyo.
Wewe dada. Njoo hapa. Wewe ni mwenyeji hapa?
Hapana.
Unajua hii sio mara ya kwanza kukuona. Kama mara tatu hivi tunakutana. Nimekutana na wewe kule. Sasa nimekutana na wewe kule na sasa hivi tena hapa. Alafu cha kushangaza unanipamia.
Siishi huku ila nilikuwa naenda kwa kaka yangu. Kwani yaani unavyoniona nazunguka nimepotea njia sielewi ni wapi.
Ah.
Eh.
Sasa mimi unajua nini? Pale nyumbani nakaa peke yangu, mimi sijaoa.
Basi haina shida, kama inawezekana basi unaweza unipeleke huko ukanistiri kwa muda mfupi.
Sasa poa, twende nyumbani. Sasa uko wapi? Unapajua au?
Hapana, wewe mwenyewe si ulikuwa unaelekea huku. Unaelekea wapi?
Twende hivi. Sasa Rama, hapa ndo nyumbani.
Niambie.
Ila hebu ngoja nikacheki mazingira afu nakurudi au vipi?
Haina shida, nenda tukaangalie.
Nisubirie mtoto mzuri.
Ah, sawa.
Hivi uje White, mbona ni kipindi kirefu mke wake aliondoka? Inamaanisha kwamba amerudi? Sio mfukunyuko.
Halo?
Swaba.
Ah, bwana shemeji.
Naam, niambie bwana shemeji.
Fungua tu njoo.
Ah, shemeji.
Ah, bwana shemeji.
Vipi mbona nitolea macho kama mwizi kaona dumu la petroli?
Ah, hamna, karibu.
Asante.
Rahma.
Niambie.
Hivi umekula kweli?
Hata sijala na nipo na njaa.
Ah. Sasa ngoja mimi niende kwa mama ntilie nikakuangalizia chakula alafu nitarudi.
Sawa, haina shida.
Jisikie upo nyumbani, wala usiogope. Kama TV nitakuashia hapo uangaliaje, sawa?
Ah, haina shida.
Ah, poa. Maisha wewe.
Zatoka siku ile.
Ah. Mimi hata sielewi. Hivi unajua kusoma lugha ya Kiarabu?
Kwa nini umeuliza hivyo?
Nimechelewa eh?
Ah, hamna. Hamna. Sasa mbona umeweka chakula kwenye mfuko?
Aha. Sasa unajua nimekosa chombo. Ngoja nikuangazie vyombo hapa.
Ah, sawa, haina shida.
Sasa kwa mujibu wa hii barua, huyu kweli kaondoka. Na mimi nilikuachia wewe. Na niliwaacha hapa nyumbani. Lakini jana nilikuja, sikukukuta.
Hiyo michezo hiyo. Unajua nini nikwambie kitu? Kuna huyu jirani hapa chumba cha pili, simuelewi. Michezo yake kama sielewi. Labda huenda atakuwa amemficha huko ndani kwake, kwa sababu huu mwandiko sio wa Mariamu. Mwandiko si wa kiume kabisa.
Wewe umekuja juzi, huyu jamaa umejuaje tabia zake? Au kuna sehemu ambapo mlikwazana?
Hapana. Aliniomba tu pesa na mimi nikawa sina. Nafikiri tu atakuwa kajiongeza mwenyewe kaenda saluni.
Sasa mimi sijaja na haya wala hadithi. Jana nilikuja nilikukosa kwa sababu nilitoa taarifa sitaonekana siku hizi siku tatu. Sasa kwa kuwa nimelikuta hili, siwezi ondoka. Aliyekuwa mdogo wangu hayupo.
Lakini bwana shemeji, kwani uko unashauri nini?
Hapa kinachotakiwa ni wewe utoke uende ukamtafute huko nje, kwa sababu mimi nimechoka sana.
Masaa 12 hayajapita. Ngoja masaa 12 yapite ndio tufanye hizo taratibu.
Basi hamna shida. Sasa kwa wakati huu mimi nimechoka sana. Nahitaji maji, niende nikaoge nipunguze ile joto.
Ndio ile pale.
Wakisema we ni mbaya, wape kisogo hawana haya, wakikuita malaya, nimekupenda huna baya wewe. Baby usijisi vibaya, uko na mimi mambo sawa, yani penzi lako fire, nimeungua na kuteketea mie. Oh mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mimi, yamenikaa koni, mbona kama joto baridi, naona mizuka imezidi, ukiwa unanifariji nimetulizana vinono,
Karibu chakula, jisikie upo nyumbani. Unaweza kanawa au nikakuletea kijiko.
Asante, nitanawa tu.
Utanawa eh?
Eh.
Ah, chakula hicho.
Ah, sawa.
Ah.
yani penzi lako fire, nimeungua na kuteketea mie. Oh mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mimi, yamenikaa koni.
Njoo ule wewe.
Wewe kula, mimi nimeshiba.